Cha asubuhi, kipindi cha Baragumu Live, kipindi kinachoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo tunafanya tuzungumze sote, mimi na wewe mpenzi mtazamaji, nikiwa na wageni wetu. Ni Jumatatu tunakutana hapa na mada yetu leo tunazungumza juu ya kuelekea Tanzania ya viwanda. Je, vijana wameandaliwa? Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba tunapozungumzia swala la viwanda, maandalizi ya serikali yetu kwenda kwenye viwanda, maana yake lazima tuwe na nguvu kazi, tuna wataalamu na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba viwanda vinaweza kuwepo katika nchi yetu kama ilivyokubalika ama maono ya viongozi wetu mkuu wa nchi kwamba kuelekea katika Tanzania ya viwanda. Je, vijana wameandaliwa? Wageni wangu ndio kuzungumza nao asubuhi ya leo. Kumbuka ni Augustine Matefu, huyu ni mwenyekiti mtendaji au mtendaji wa Meoda Economic Development Group, yani
Maidegro.
Maidego. Neno gumu kidogo. Ameongozana na katibu wake Bwana Idi Majuto. Tunazungumza nao pamoja hapa. Mpenzi mtazamaji, kumbuka wewe pia utakuwa sehemu ya kipindi hiki kama ilivyo ada, kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi ili tuzungumze pamoja. Elewa, utapata nafasi ya kupiga simu. Kwanza kitu cha kufanya, hakikisha sauti ya runinga hapo nyumbani iwe chini kabisa na wewe unisikilize kupitia simu yako ya mkononi. Hali kadhalika kwa wewe utapata nafasi ya kuzungumza lugha ya star kwa ajili ya wageni wangu, hali kadhalika kwa ajili ya kituo na kipindi husika inahusika kutoka kwako wewe mpenzi mtazamaji. Naomba ushiriki kipindi hiki, tueleze vijana unaona vipi kwa uliko mtaani unaoishi hapa. Je, wameandaliwa kuelekea hapo katika Tanzania ya viwanda? Ninakaribisha wageni wangu basi. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante
Karibu sana Bwana Matefu.
Shukrani sana.
Karibu sana Bwana Majuto.
Asante sana.
Tunazungumza kuelekea Tanzania ya viwanda. Je, vijana wameandaliwa? Naomba nianze na Bwana Matefu. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru kunipa fursa hii kujadili mada kwa kina, lakini kabla hapo lazima tujiulize maswali. Kijana ni nani?
Ndio.
Na historia ya vijana katika taifa letu na kimataifa. Ndugu mtangazaji, kijana kwa mujibu wa sheria za kimataifa za Umoja wa Mataifa zinamtambua kijana ni kuanzia miaka 15 mpaka 35. Hizo ni kwa takwimu za Umoja wa Mataifa. Lakini vile vile kijana ni mtu ambaye kwa sisi ambao tunaelewa kwa mifumo ya Baba wa Taifa. Baba wa Taifa alikuwa anaamini sana katika vijana. Ndio maana tumeona katika serikali ya awamu ya kwanza vijana walipewa fursa kubwa sana ya kiutawala. Lakini kuja kwenye takwimu za nchi yetu za juzi, tumeangalia kwenye sensa iliyofanyika juzi tu ya miaka kila baada ya miaka kadhaa ya serikali, ni kwamba vijana takwimu yake inaonyesha ni asilimia 64 katika nchi, karibia 64 na kitu, wanaofuata ni kundi la wakina mama. Kwa hiyo vijana hawa ni wengi. Sasa vijana kama wakifikia asilimia kubwa kama hii katika nchi, lazima tuweze kuweka mifumo na sera ambazo zitakuwa ni rafiki kwa ajili ya kuendana na wakati wa sasa. Tunaposema vijana wameandaliwa, tunawaandaa kwa mifumo ya sera, mipango katika nchi, kanuni zetu katika bunge na serikali, je, zinaweza kureflect maisha ya vijana wa sasa? Lakini jambo lingine naweza kusema kitu kimoja, ukiangalia mifumo tokea awamu ya kwanza ya utawala wa Baba wa Taifa, vijana wengi walipewa nafasi. Vijana wengi walikuwa na ndio leo tunakuta wakina Mheshimiwa Jakaya aliondoka, tunakuta wakina Mzee Lowassa, ni vijana ambao walikuwa chini ya Baba wa Taifa. Kina Malecela unaona alipewa nafasi kubwa na Baba wa Taifa. Dr. Samia aliteuliwa akiwa na umri mdogo tu wa miaka 23 tu kuwa balozi. Kwa vijana waliaminiwa tokea serikali ya awamu ya kwanza kwamba ni watu ambao ni askari wa mbele wa kuisukuma gurudumu la nchi mbele kimaendeleo. Kwa sababu vijana ndio walinzi wa nchi, vijana ndio rasilimali katika taifa, vijana ndio wao wanasema ndio kisemeo kikubwa. Taifa lote duniani linajivunia vijana. Bila vijana maana yake taifa linakuwa liko dhaifu. Ndio.
Haya. Amefafanua hapo, ametoa tafsiri ya vijana kina nani, lakini hajaishi hapo, ameweza kuzungumzia namna gani vijana wameweza kutumika toka awamu ya kwanza. Ametoa mifano baadhi ya viongozi ambao leo hii tunao, leo tunawaita wazee, lakini walipewa nafasi wakiwa vijana. Aha, kama ndio hivyo basi tutaangalia pia namna gani vijana hivi sasa wanahusishwa, wanashirikishwa katika kuelekea Tanzania ya viwanda. Lakini kabla tujafika hapo, nije kwa ndugu yangu Idi Majuto, yeye ni katibu kutoka Meyoda Economic Group Development Group, anazungumza na mimi sasa. Karibu. Tunaelekea vijana kwenda kwenye serikali ya viwanda. Unatambua vipi vijana? Namna gani vijana unadhani wameweza kushirikishwa huko awali na mpaka hivi sasa? Karibu.
Asante sana. Kwanza awali yote napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake na kutufanya muda huu tuwe hapa. Lakini mbili, nipende kukushukuru wewe ndugu mtangazaji kwa fursa hii ambayo umetupatia. Kama alivyotangulia kusema ndugu yangu mwenyekiti hapa kwamba nchi yetu asilimia kubwa ni vijana.
Vijana sisi ni nguvu kazi ya taifa, ndio uti mgongo wa taifa. Kwa hiyo kama vijana, kwa kuwa ni uti wa mgongo wa taifa, sisi kama wana Mayoda Economic Development Group tumeamua kuungana pamoja kuhakikisha tunashirikiana na serikali ili kuwawezesha vijana wenzetu hawa wanafanikiwa katika mambo yao, especially katika swala zima la uwekezaji wa viwanda. Na katika hilo, ili kuona kwa namna gani vijana wanaweza wakashirikishwa katika masuala mazima ya uwekezaji wa viwanda, hasa serikali ya awamu ya tano Mheshimiwa Magufuli, ni kuhakikisha cha kwanza vijana washirikishwe kwa kupewa elimu juu ya swala zima la uwekezaji na masuala mazima ya viwanda. Lakini pili, kitu ambacho hakikisha kwamba vijana washirikishwa ili kuwezesha vijana kuenda vizuri katika mambo yao ya viwanda ni kuhakikisha vijana wanawezeshwa katika swala zima la mitaji, nguvu kazi, ili kuweza kuhakikisha kwamba hii swala zima la serikali ya awamu ya tano kuingia kwenye viwanda, hao vijana wanafanya kwa dhati kabisa. Kwa katika mambo ambayo tutahakikisha vijana washirikishwe ni elimu na uwekezaji, ambao masuala mazima sisi kama Mayoda Economic Group tutashirikiana na taasisi binafsi, tutashirikiana na serikali kuhakikisha vijana wanashirikishwa katika haya mambo. Kwa mambo ambayo tutaanza nayo.
Haya, tuzungumze sasa. Tunapozungumza vijana kushirikishwa, tuiangalie sasa, tuiangazie serikali hii ambayo ina nia hasa kuelekea katika serikali ya viwanda, ni namna gani inawatumia hao vijana kwa hivi sasa katika nafasi mbalimbali ambazo wamepewa. Tuone kama tumeona kwa awamu ya kwanza umetaja baadhi ya viongozi ambao walikuwa nafasi ya vijana. Tuzungumzie awamu ya tano, baadaye tuzungumzie elimu ambayo vijana wanaipata kuelekea Tanzania ya viwanda. Materu.
Ya, mimi nashukuru sana ndugu mtangazaji, ningekuja moja moja kwenye hoja ya msingi. Ni kwa namna gani umesema vijana wanashirikishwa? Mimi niseme kitu kimoja. Tokea awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, vijana wengi walikuwa wameaminiwa kwenye sehemu mbalimbali, kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi. Tumekuja awamu ya tano, awamu ya tano imejipambanua wazi kwamba yenyewe inataka kuwekeza nguvu kubwa kwa vijana. Na hili naomba nisilimumunye. Nampongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa serikali yake ya kuamini vijana waliokuwa wengi kwenye serikali. Sasa tunasemaje? Mwenye mamlaka ya uteuzi katika nchi akiamini vijana waingie kwenye vyombo vya maamuzi, maana yake vijana watakuwa ndio kisemeo kikubwa na watu wa kupanga maamuzi ambayo yataendana na heji ya kipindi cha sasa, mabadiliko ya katika nchi yalivyo. Takwimu kubwa inaonyesha ni vijana. Lakini leo tukiangalia hawa vijana wenzetu ambao wamepata fursa, lazima sasa wao wajiandae kwamba wameaminiwa na Mheshimiwa Rais. Waweke mikakati, strategy, sera, mipango, elimu kama alivyozungumza ndugu yangu hapa katibu, ziweze kuwafikia moja kwa moja vijana. Lakini tukiangalia tunasema kila siku tunasema kwa nini vijana, kwa nini tuseme ni vikundi la vijana? Tuna vijana katika makundi yasiyopungua takriban 4. Kuna vijana wa kundi ambalo wao wanajihusisha na shughuli za bodaboda. Kuna vijana ambao wanafanya shughuli za mamalishe na babalishe. Kuna vijana ambao wanafanya shughuli za uchuuzi almaarufu kama machinga, na kuna vijana ambao wao wametoka elimu ya juu, wametoka vioni, wameingia kwenye soko la ajira, wanatafuta soko la ajira. Na kuna vijana ambao bado wako vioni wanakuja. Juzi tu watu wamegraduate wengi sana. Hiyo ni namba ambayo inaingia kwenye soko la ajira. Tukija kwenye kundi lingine kutana na kundi la vijana ambao sasa wale elimu yao ni ya kati na ya chini, wanatafuta nao ajira. Sasa tukiona fursa pekee ambayo serikali kupitia wizara yake ya uwekezaji, wizara ya fedha, wizara ya vijana, wakiungana kwa pamoja, wakashirikiana na hizi na hao watu wateule wa rais vijana, wakatengeneza task force, tunaweza kupunguza swala la manung'uniko ya watu juu ya masuala ya ajira, kwa sababu serikali yetu ya awamu ya tano inahubiri katika hapa kazi tu. Maana kama kijana hawezi kufanya kazi, dili hamna, hawezi akasurvive, hawezi akaishi bila kufanya kazi. Kwa hiyo maana yake ni nini sasa? Lazima tutengeneze sisi kama Mayoda tumeamua kuwekeza zaidi kwenye upande wa SME, yani small medium entrepreneurs. Tuwekeze kwenye sekta ya ujasiriamali au sekta ya shughuli ndogo ndogo ambazo tunaweza kuzibadilisha hizo kuja kwenye viwanda vidogo vidogo, kusindika mafuta mawese, kusindika mafuta alizeti, kubangua korosho. Unajua, kwa mfano nitoe mfano mmoja tu, korosho zinapatikana Mtwara mwanzoni zilikuwa zinauzwa karibia 1800. Zile korosho mwekezaji anatoka nje, mnunuzi mlanguaji anakuja nje, ananunua korosho kwa 1800.
Anazipeleka mpaka India. Akipeleka India anaziprocess, ana add value, akija kwetu anauza mara ngapi? Mara 10 ya ile pesa ambayo tumetoa. Sasa tukasema sisi kama vijana tumeangalia takwimu zetu katika nchi za kimataifa, kwa viwango vya kimataifa. Tumeona swala la ajira, ukiangalia Kenya wana asilimia 40, Afrika Kusini asilimia 23, Tanzania asilimia 11, Somalia ni asilimia 70. Ukiangalia kwa takwimu hizi maana yake Tanzania tuko sehemu nzuri, lakini sio sehemu nzuri kwamba tuseme tujivunie, lakini tuangalie namba ambayo inaingia kwenye soko la ajira. Lazima kama serikali na viongozi wetu, ma-DC, ma-RC na watendaji madasi na madedi na watendaji mbali wa serikali wakaze sasa, washirikiane na taasisi mbalimbali ambazo zina lengo la kuwekeza kwa vijana. Kwa mfano sisi kama Mayoda tunafanya uzinduzi wa tuna kongamano kubwa sana ambalo tumelipa jina la Tanzania Youth Business Forum. Tunashirikiana na watu wa jumuiya ya China ambao wanawekeza kwenye viwanda na biashara. Tunashirikiana na wenzetu wengine wa balozi wa Japan ambao wao wako tayari kuja kuwekeza kwenye sekta ya viwanda. Lakini lazima tuangalie changamoto za kuwafikia makundi ya vijana haya, tunawafikia vipi? Ndio tukasema tumefanya maandalizi hayo ya hiyo kongamano ya siku ya tarehe 7 ukumbi wa Golden Jubilee Tower ghorofa ya pili, jengo la PSPF posta mpya. Lengo letu kubwa ni kwamba tumemwita waziri wa fedha, tumemwita waziri wa uwekezaji, tumemwita waziri wa kilimo, tumemwita waziri wa nishati, tumemwita na waziri wa vijana. Sasa mawaziri wote hawa wakiungana kwa pamoja wanatengeneza cheni kubwa ya kuleta matokeo makubwa ya kuwezesha vijana kufikia kwenye Tanzania ya viwanda. Kwa sababu connection kubwa iliyokuwepo hapa, linki tunaiona hapa. Taasisi za fedha zenyewe zimejibania na masharti yake. Mimi na wewe ndugu yangu mtangazaji tumemaliza chuo kikuu, tuna degree wote ya biashara, lakini hatuna mitaji, tuna vyeti. Tunawezaje kwenda kubuni mradi wa kuanzisha kufanya shughuli yote ambayo inaweza kutuingizia kipato? Tunawaza kwenda kuajiriwa. Na mfumo yetu ya elimu katika nchi yetu haijatuandaa sisi kuweza kujitegemea au kuweza kuwa wabunifu, kuweza kuwa creative, kuwa innovative. Tumekuwa ni watu kama ni user like a spoon. Tunatengenezwa sisi kuwa watu tunatumiwa kwenye mifumo ya ajira. Sasa tunafanyaje kutokana na kukabiliana na hili janga la mifumo ya elimu ya nchi yetu? Na mimi ningesema, niseme wazi, si maneno. Waziri wa elimu badala ya kushughulika na GPA na watu kwenda vyuo vikuu, aangalie namna ya kuboresha mfumo wa elimu, uwe na connectivity, uwe na muunganiko mzuri kati ya anayemaliza kuanzia kidato cha 4, kidato cha 6 na kuendelea, hawe na uwezo wa kuwa mbunifu wa kufanya vitu. Elimu yetu imetuandaa sisi kuwa watu wa kuajiri watu. Sasa sisi tunakuja kama Mayoda, tumesema tutatembea kwenye majiji makuu katika nchi kuweka miundombinu hii ya kuwafikia watu chini, na tunaomba sana ma-DC na wa mikoa watoe ushirikiano kufikia ndoto ambayo Mheshimiwa Rais anataka Tanzania iende kwenye viwanda.
Haya, nimekusikiliza, nitarejea kwako, nitakuwa na maswali ya kutosha tu katika uliozungumza haya, lakini kwanza nipate nafasi Idi Majuto naye azungumze. Tunazungumzia hapo kuelekea Tanzania ya viwanda. Je, vijana wameandaliwa? Tunataka tuone namna gani vijana hawa wanaandaliwa kwenda kwenye Tanzania ya viwanda. Mtazamo wangu hapa nizungumze kwamba tunapozungumza Tanzania ya viwanda hatumaanishi kwamba kila kijana ana kiwanda chake. Lakini tunapozungumza kiwanda pia kuna vitu vingi sana vya kuangalia hapa. Tunataka kuangalia wanaoandaa malighafi kwa ajili ya viwanda. Na tunataka kuangalia wale wanaochakata hizi malighafi na baadaye kuwa product, kuwa zao ambao wanakwenda sokoni. Lakini pia tuangalie masoko ambayo yameandaliwa kwa ajili ya hizi product, kwamba ukishatoa haya mazao kwenye viwanda vinakwenda wapi? Na kwa nini tunazungumza viwanda? Kwa sababu tunazungumza sehemu ambayo itaongeza thamani ya kile ambacho kimetoka shambani moja kwa moja. Sasa je, vijana wameandaliwa vipi hapo kuhakikisha kwamba hiyo chain, waandaaji wanaoandaa malighafi, wanaokuwa kwenye kuchakata pale kwenye viwanda na mwisho kwenye masoko, tunafanya namna gani masoko? Kwa sababu leo hii tukiandaa tukisema viwanda alafu Tanzania tulivyo kubwa, kuna viwanda vya kutosha, baadaye tutasema sasa masoko hakuna. Hebu tuzungumzie hapo mchakato mzima uko namna gani? Kangu Majuto, karibu.
Okay, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hoja nzuri ambayo ndugu mtangazaji umenichomezea hapo. Kama unavyofahamu katika nchi yetu kuna changamoto kubwa sana ya ajira, especially kwa sisi vijana. Na kama nilivyosema mwanzo, asilimia kubwa nchi yetu ni vijana. Lakini kwetu sisi kama wana Mayoda tunasema kwetu changamoto ni fursa, kwamba changamoto hii tunatumia kama fursa kuhakikisha kwamba vijana wanatoka hapa tulipo na kwenda pale pazuri zaidi. Na bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyosema mwanzo kwamba sasa hivi tumepata rais ambaye mawazo yake yote, fikra yake yote Anataka kuwekeza kwenye viwanda. Na ndugu mtangazaji, ukiangalia sehemu karibuni zote duniani, katika suluhisho kubwa la ajira kwa vijana au kwa watu ni viwanda. Kwa hiyo naamini kama sisi kama Tanzania tutaamua kweli kuwekeza kindakindaki kwenye viwanda, kwa maana viwanda vidogo, vya kati na vikubwa, vitasaidia sana sana vijana kutoka hapa tulipo na kwenda pazuri zaidi. Na kwa namna gani sasa vijana washirikishwe? Na utipa hapa katika pointi kubwa mbili. Ya kwanza, elimu. Lazima watu wapewe elimu ya ujasiriamali, elimu ya kuelekea kwenye viwanda. Lakini mbili, lazima watu kuwe na mipango maalum ya kuwawekeza vijana. Kwa mfano nitataja viwanda vichache tu. Kwa mfano nitataja hapo viwanda, kuanzishwa kwa viwanda vya ngozi na maziwa. Tunazungumzia kukiwa na viwanda vya ngozi na maziwa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hapo tayari umeshasaidia wafugaji. Kwamba kukiwa na viwanda vingi vya ngozi na maziwa, maana yake wafugaji katika mifugo yao wanaofuga kutakuwa na sehemu maalum ya wao kupeleka malighafi zao. Kwa maana hata thamani ya mifugo yao itakuwa bora zaidi na kubwa zaidi. Kwa hiyo itawasaidia vijana kukua kiuchumi na hatimaye nchi kuifanya kuendelea. Lakini mbili, tukiwa na viwanda vya usindikaji wa chakula, kwa mfano mazao mbalimbali, pia utasaidia wakulima thamani ya mazao yao au malighafi zao, kwa maana ya vyakula kutokuwa katika hali bora. Badala ya vyakula kuharibika katika mashamba, hivi vyakula vitachukuliwa, vitapelekwa katika viwanda vya mambo ya usindikaji wa chakula. Mwisho wa siku tutapata mazao bora na vijana watanufaika kiuchumi. Lakini mfano mwingine wa viwanda ambao tukianzisha utakuwa na faida, viwanda vya mifugo kwa maana ya samaki. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametujalia sisi kuwa na bahari ya Hindi, kuanzia huko Tanga, wapi Zanzibar, hadi ukifika Mtwara, Kulindi Mtwara, kuna bahari, tena bahari kubwa kweli kweli, na samaki wa kutosha kweli tunao. Kwa naamini pia tukiwekeza katika swala zima la viwanda, hao ndugu zetu wavuvi hao, na tukakabidhi boti za kisasa au vifaa vya kuvulia vya kisasa, hao wenzetu wavuvi watavua kwa ustadi mkubwa, lakini pia hata samaki tutakaovua watakuwa samaki wakubwa ambao mwisho wa siku tukiwapeleka katika viwanda, hata hao maisha yao pia kama wavuvi yatakuwa. Kwa hiyo tukiangalia katika sekta hizi tatu, kilimo, uvuvi na mifugo, kama vijana tutawasaidia kuwawezesha na kuwekea miundombinu mizuri, sababu pia lazima miundombinu iwepo, kuwepo na barabara za kuweza kufika katika mashamba ili kuweza malighafi kuletwa viwandani. Lakini pia kama nchi lazima kuwepo na umeme wa kutosha, sababu tunaposema tunaelekea katika viwanda lazima umeme wa kutosha uwepo, sababu chakula kikubwa cha viwanda ni umeme. Kwa hiyo serikali pia lazima ihakikishe umeme wa kutosha unakuwepo, serikali lazima ihakikishe miundombinu ya barabara inakuwepo na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo tukiandaa vijana katika sekta hizo inakuwa msaada mkubwa sana wa hawa vijana au wa Tanzania kuelekea katika swala zima la viwanda. Kwa hiyo ndio njia kubwa ya kuandaa Tanzania.
Haya, mpenzi mtazamaji, naomba sasa anza kutafuta laini ya simu tuzungumze pamoja na tujikite katika mada tunayozungumzia hapa kuelekea Tanzania viwanda. Je, vijana wameandaliwa? Tuzungumze kuandaa. Sisikii mkizungumza namna gani wameandaliwa, kwa maana ni kwamba wanaandaliwaje? Yaani hawa wanaandaliwaje? Mazungumzo kwamba viwanda kuna viwanda hii wao wanaandaliwa vipi?
Ndio maana
Je, kwa wanafunzi wanaofika chuo kikuu tu ndio wanaandaliwa? Ni sehemu gani ya vijana wa Kitanzania ambao wanafika chuo kikuu na vijana kiasi gani wa Kitanzania ambao wafike chuo kikuu? Je, wao wanashirikishwa vipi ambao hawajafika chuo kikuu, ambao wapita kwenye vyuo vya kati, wameandaliwa vipi? Tunazungumza shida, ajira, shida. Je, namna gani ajira hizi wanazipata kwa wao kuwezeshwa kwenda kwenye Tanzania viwanda ili waweze kufanya kazi, lakini pia kwenye viwanda kwenda kufanya kazi kwa nafasi ipi? Tuzungumze hapo pamoja. Matefu, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nizungumzie ni kwa namna gani umesema watu wameandaliwa. Mwanzo nadhani wakati kwenye mazungumzo yangu nilizungumza mifumo ya elimu katika nchi yetu. Syllabus zetu tunazotumia hizi. Kwa neno la kizungu tunasema curriculum hizi. Hazijaweka misingi ya kumtoa mtu. Yaani kwa mfano ukimaliza form 4 pale unakuwa na uwezo wa kufanya kitu fulani. Mimi nimesoma Pugu. Nimesoma Pugu sekondari pale. Pale Pugu nilijifunza kitu moja, somo moja linaitwa agriculture. Lile somo agriculture science nilikuwa natoka pale naenda kufanya shamba la mfano na nalima bustani ya mchicha, ya matuta kama 6. Manake nikimaliza form 4 pale nimetoka Pugu mpaka leo ile taaluma nayo namna kuandaa bustani ya mchicha. Kwa kama nikipata sehemu yenye maji Naweza nikawa tajiri mkubwa sana kulima mchicha kwa taaluma. Kwa maana yake lazima tuwe na mifumo. Tukaenda elimu yetu tukafika sehemu tukaondoa zile, tukasema tunaondoa masomo ya biashara, masomo ya kilimo haya tuyaondoe, tubaki na masomo ya kitaaluma tu. Tuliondoa, nakumbuka kipindi fulani tuliumba masomo ya biashara yaondolewa, michepuo ya biashara na kilimo. Tukarudi tukasema tena tunarudisha tena. Kwa hiyo tukawa tunawachanganya watu ambao wamejiandaa kwenye mifumo hii. Kwa hiyo mimi niseme lazima serikali sasa, na nitoe rai kwa mamlaka ya nchi kupitia Wizara ya Elimu. Lazima waziri wa elimu ajue ana mzigo. Lazima ajue, lazima hawe na utashi kwenye swala hili la elimu. Kwa sababu kuandaa watu kunaanzia kuanzia kwenye grassroots. Kuanzia anapotoka kijana anaandaliwa. Sisi tunaandaa kuwapa elimu, tunaandaa tunasema waende kwenye makongamano mbalimbali ya vijana yanahusu masuala ya ujasiriamali, uwekezaji. Juzi nilimsikia mwenzangu mmoja kwa analalamika, waliandaa kongamano moja la NGO moja juu ya masuala ya ujasiriamali na uwezeshaji vijana kiuchumi. Lakini vijana wakaulizia kuna posho. Wakifika kwenye kikao wakiona posho hamna, wanakimbia. Utashi wa kuandaliwa unatakiwa yule ambaye anaandaliwa akubali kuandaliwa.
Kwa nini unadhani waliuliza posho? Na kwa nini unadhani kwamba wao kuuliza posho ni kosa?
Okay, nafika hapo. Unapoenda kutafuta taaluma au kitu fulani ili kikusaidie kwenye maisha, ukianza kumpigia simu muhusika unamwambia kuna posho, manake wazi kabisa wewe huendi kule kufuata ile taaluma. Utaenda kusikiza kwenye tension hapo kwenye posho kutokana na mazingira yale ambayo yanakuzunguka. Lakini jambo la msingi nataka kuzungumza nini? Ni kwamba mifumo ya kuandaliwa, kama wangeandaliwa kuanzia kwenye elimu ya awali, elimu ya sekondari, elimu ya high school kuanzia form 5 na 6 na elimu ya chuo, misingi hii wangetembea nayo, wakaenda nayo, kwa sababu tukiandaa magraduate wengi katika nchi, maana yake tunaandaa mameneja wengi. Lazima tuwe na uwezo wa kuandaa watu wenye basic certificates za masuala fulani. Yaani tunazalisha ma-artisan, tunazalisha ma-technicians, tunakuja kuzalisha na maengineer. Lakini hawa watu ni kada karibia moja mpaka kufika mpaka kada ya uinjinia, maanake lazima wamepita hapa kwenye kada zaidi ya tatu. Nimefika engineer. Sasa lazima tu nchi iweke strategy, Wizara ya Elimu ije na syllabus ambayo itakuwa ni mwarobaini wa kutatua changamoto ya kusema hatujawaandaa watu kwenye mfumo. Tukiangalia kama China walifanya maamuzi. Kipindi kile rais akiwa mzee wetu Mao, marehemu Mao, alisema tunafanya mabadiliko ya kifikra nchi nzima na mifumo ya elimu. Tunakwenda kwenye industrial revolution, tunakwenda kwenye green revolution. Nchi ikawa inahubiri kuanzia madarasani, watu wanafundishwa kwamba tunakwenda kwenye mapinduzi, watu wanakuwa planted, vitu vinakuwa planted kwenye vichwa vya watu kuanzia wanaanza kukua, wanaanza kupata elimu. Na kweli China ikafanya maamuzi hayo, ikatokana na mifumo ya kikoloni kusema tusikilize habari za IMF, tusikilize habari ya World Bank, tufanye kitu tunachokiamini. China leo amekuwa the best kwenye masuala ya viwanda. Na maana sisi tumejifunza kupitia kwa ndugu zetu wa jumuiya watu wa China ambao wana viwanda kule China vikubwa kweli kweli. Wamesema bwana, sisi tupo tayari kushirikiana na Mayoda kufanya nao kazi. Kama serikali ya nchi itaridhia, basi tutafanya hata joint venture, tutafanya joint venture contract kati ya Mayoda, jumuiya ya watu wa China, watu kufanya wa viwanda na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kuhakikisha kwamba swala la elimu hii, kwa sababu watu hawakuandaliwa hapo awali kuingia kwenye mfumo wa kujitegemea nje ya mfumo rasmi wa ajira. Na kupata unaipata vizuri. Mimi wakati nasoma niko sekondari Pugu, nilikwambia niliandaliwa, nilipata elimu ya ziada ya juu ya kilimo cha kisasa na ufugaji wa kisasa. Nikatoka pale, taaluma ile ikaja ikaondolewa. Maana vijana walioanza kipindi ambacho mimi nimeondoka sekondari, nimeondoka Pugu, walikosa somo la kilimo. Walikosa kuandaliwa mbadala nje ya taaluma kawaida, basi wawe na elimu ya kimazingira kuandaa kutoka kwenye sehemu moja kwenda nyingine. Kwamba mimi Mateso nimemaliza, nimegraduate degree yangu ya sheria, lakini nakumbuka na taaluma nayo ambayo nilishaandaliwa from the beginning wakati naanza kujoin shuleni. Maana naweza nikajiajiri kwa mifumo ile mbali na kutumia elimu. Uliulizia juu ya habari ya viwanda kuchakata malighafi, raw material kutoka kishambani kuja kwenye uchakataji kuja kwenye bidhaa. Ndio tukasema sasa hapo Sisi kama Maedegro, misingi yetu mikubwa ni kumwandaa kijana wa Kitanzania kutengeneza vikundi, baadaye kuja kuwa makampuni, yani kitu kinaitwa CBO, Community Based Organization, ambazo zitakuja kuwa na nguvu kuja kuwa makampuni kwenye eneo lote linapotoka, sehemu ambako malighafi inatoka na nyinyi mnaamua kuwekeza hapo. Kama ni kwenye kuzalisha alizeti, kunakuwa na kiwanda cha kuzalisha alizeti. Kwenye kiwanda hicho mkiwa mmepata kampuni tayari, tutapata wanasheria ambao wana magraduate wataajiriwa kuwa wanasheria wa viwanda. Tutapata matechnicians ambao wameandaliwa kwa matechnicians wa viwanda. Tutapata maartisan ambao wameandaliwa kwa maartisan, wametoka shuleni wamekuja huko wamejoin kwenye hizi groups, wamepata kampuni yao. Tutapata ma managers, tutapata bwana fedha, tutapata ma account, tutapata nafasi HR, watapata nafasi watu wengi kupitia makampuni. Tumeona, nimejifunza Nigeria. Nilikuwa Nigeria, niliona namna ambavyo Nigeria walifanikiwa kuliteka soko la ajira kutokana na wao wengi ni wasomi, wametambaa dunia nzima, wakaamua kuanzisha kama organization ambayo yenyewe inawalinki vijana kuwatengeneza makampuni, viwanda na biashara na kuwatafutia masoko kwenye duniani.